Kutangaza fursa za utalii, lenye lengo la kuwapa fursa wananchi kukutana na kufurahi, lakini lenye lengo la kuwaleta wananchi pamoja katika kujadili na kuhamasishana katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Tamasha hili limekuwa ni tamasha kubwa na zuri kwa sababu limewashirikisha wananchi kutoka kada mbalimbali za uzalishaji mali, biashara na uhudumu katika jamii yetu. Nimefurahishwa namna ambavyo tamasha hili limeandaliwa, lakini kipekee namna ambavyo Wanairinga wamelipokea. Tuwapigie makofi mengi sana kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye jambo hili. The Dream Car Festival imekuwa ni fursa ya kila mwananchi kuonesha gari ya ndoto yake na kila mtu kuja kushuhudia gari ya ndoto yake. Ni kwa nini kila mmoja amekuja kushuhudia ama kuonesha gari ya ndoto yake? Ni mkakati wetu wa kuhamasishana katika hatua za maendeleo. Tunao vijana wanachapa kazi katika kilimo, tunao vijana wanachapa kazi katika biashara, tunao vijana wanachapa kazi katika uchimbaji, tunao vijana wanachapa kazi katika ufugaji. Leo ni fursa yao ya kila mmoja kumuonesha mwenzake akifanikiwa anatamani awe na gari ya namna gani, na amefanikiwa leo ana gari ya namna gani. Tuwapigie makofi vijana wote ambao wamekuwa ni sehemu ya tamasha hili. Hii ni njia ya kuendelea kuwahamasisha vijana kuchapa kazi, lakini ni njia ya vijana kuendelea kujifunza hatua za mafanikio kutoka kwa vijana na wakina baba na wakina mama wenzao ambao tayari wamepita kwenye hatua ya mafanikio. Ni imani yangu kwamba kama ambavyo leo tumeshiriki katika tamasha The Dream Car Festival, ipo siku tutakutana katika tamasha la kuonesha mafanikio mengine ambayo mtu mmoja mmoja ama taasisi wameweza kuyafikia katika safari hii.
Katika maeneo ya utalii, katika maeneo ya kilimo. Wote tunatambua kwamba Kilolo ni wilaya ya ahadi. Katika Biblia kunasema kwamba kuna nchi ya ahadi. Kwa hiyo Kilolo kuna kila kitu ambacho kimetajwa. Kuna mito, kuna maziwa, kuna kila kitu kinachofaa katika uwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kilolo, mje mfanye uwekezaji, tukuze uchumi wa Kilolo, lakini vile vile tuendelee kuitangaza Kilolo yetu. Na hii si Kilolo tu, ni Iringa kwa ujumla wake. Kwa maana ya kwamba tukifanya matamasha kama haya kwa kuzunguka wilaya zote, maana yake tutaenda kuitangaza Iringa na fursa zilizopo Iringa, na hivyo tunaenda kukuza uchumi wetu. Lakini vile vile napenda kuwapongeza wote waandaaji wa tamasha hili na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili. Lakini vile vile sita kuwashukuru wadhamini wote.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Rashidi Shemhilu, mwandaaji wa Iringa Dream Car Festival, tamasha ambalo limefanyika likiunganisha mkoa mzima, hasa hasa wilaya mbili, wilaya ya Iringa mjini na wilaya ya Kilolo. Malengo makubwa ya tamasha hili ni kwanza ni kukuza utalii wa mkoa wetu wa Iringa, ambao tunasema mkoa wetu wa Iringa unao vivutio vingi na vikubwa ambavyo wengine wanatakiwa kuvijua. Lakini dhumuni lingine ni kuja kufungua fursa katika wilaya zetu za Iringa, za mkoa wa Iringa. Moja ya wilaya ya Iringa ni wilaya ya Kilolo, wilaya ambayo ina fursa nyingi za kilimo, ina fursa nyingi za uwekezaji kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo kuja huku kutoka Iringa kuja huku ni kuja kujionea hizo fursa ambazo tunatakiwa kuzitumia. Na kwa bahati nzuri katika msafara wetu tulibeba wafanyabiashara wa kujenga sheli, na wamekuja wameona baadhi ya maeneo na wamewasiliana na mamlaka husika. Kwa hiyo mambo yataendelea baada ya hili tamasha. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa sababu ukiachana na hayo yote, leo hii.